Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo kadri siku ambavyo zinasonga tunaona namna ambavyo wasanii wanazidi kuipeperusha bendera ya Tanzania kupitia muziki, kupitia mambo mbalimbali katika sanaa. Lakini yote tisa kumi, tunafahamu kwamba utakaposafiri nchi yoyote ile, ukifika lazima utasema ama utamtaja Diamond. Ni moja kati ya msanii ambaye ameipeperusha vyema sana bendera ya Tanzania na anaendelea kuipeperusha vizuri sana ndani na nje ya bara la Afrika kwa uzuri kabisa, kitu ambacho tunajivunia na tutaendelea kujivunia zaidi na zaidi. Lakini sasa Diamond, licha tu ya mafanikio ambayo yuko nayo, licha ya biashara, mali mbalimbali ambazo yeye amewekeza kupitia muziki, tunafahamu ni mtu ambaye pia amewekeza hata kupitia watoto. Uganda kawekeza, Kenya pia kawekeza. So inawezekana hata labda tusubiri, tunaweza tukasikia pale Rwanda kawekeza. Yote yanawezekana, lakini ndio vile anaweza akawa anafuata lile andiko kwamba nendeni mkaijaze dunia. Lakini yote tisa kumi, Diamond, tunafahamu kwa hivi sasa yuko nchini Marekani ambako alikwenda kwa ajili ya show, na moja ya show ambayo alikwenda kufanya kule ilikuwa ni show ya One Africa Festival ambayo inafanyika kila mwaka katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo mwaka huu imefanyika New York pamoja, kuna London, lakini vile vile kuna Dubai ambayo itafanyika pia. So inahusisha wasanii tofauti tofauti kutoka Afrika na Marekani pia ambao wanakutana pamoja na kuexperience ule Uafrika pia kwa pamoja na vitu vingine vingi sana kama hivi hapo. Lakini yote tisa kumi, Diamond akiwa huko Marekani ameamua kushow ama kuonyesha jeuri ya pesa alizonazo right now kwa kununua vyeni pamoja na vile vimikufu vya mkononi vyenye kugharimu pesa nyingi sana. Unaambiwa ni dola karibia dola 21,000 ambazo ukija kupiga hesabu za haraka haraka kibongobongo unaweza ukajikuta kwamba una zaidi ya milioni 47 na kuendelea huko za Kitanzania, ambazo amenunua tu urembo ule wa almasi kuweka kwenye hiyo mikufu yake vizuri kabisa, ikiwemo mkufu ule ambao umeandikwa WCB, unajua vile vya mkononi na vitu vingine kama hivyo. Lakini hiyo wasanii ni watu maridadi, kwa hiyo lazima aweke ule umaridadi wake kidogo, akichezesha mkono basi kila kitu kinang'aa. Unaona ule mng'aro ule unakufanya wewe unatamani kuendelea kumtizama na vitu vingine kama hivyo. Lakini yote ya yote, bado ni moja kati ya msanii ambaye anaonekana maisha yake yako proper sana, na hivi karibuni pia anategemea kuwa tena baba kwa mara nyingine. Kwa hiyo all in all, Diamond akipata mtoto na Tanasha, ina maana ni kwamba atakuwa na jumla ya watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja. So all the best kwake Bwana Chibu Dangote aka Simba. Make sure pia una subscribe hapo, usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki.